Jumatatu, kinara wa ODM Raila Odinga aliendeleza ziara yake ya kuwarai Wakenya kumuunga mkono katika azma yake ya kutwaa uongozi katika eneo la Pwani, akitoa katika kaunti ya Kwale.
Fire! Vijana fire! Vijana fire!
Raila akielezea nia yake ya kuleta maendeleo katika serikali ya Kenya na kuinua uchumi wa taifa ambao umekuwa ukidorora katika siku za hivi karibuni, akisema kwamba yeye ndiye aliye na suluhu ya kuwaokoa Wakenya kutoka kwa kovu la umaskini.
Baada ya tarehe 9 ya mwezi hii wa nane mtahesabu siku 100 ya kwanza, alafu first 100 days of the Baba's government ni nini amefanya. Sawa? Kwa hivyo hiyo serikali haitakuwa inalala miaka 5, tutakuwa kila siku tunahesabu tumefanya nini leo, kesho tutafanya nini na kesho kutwa, na mtaona kama maisha yenu inabadilika. Kwa hivyo hii ni mapinduzi.
Odinga akisisitiza kwamba yeye sio mradi wa Uhuru Kenyatta, akisema kwamba aliungana na Rais Uhuru Kenyatta kwa lengo la kuleta amani na maendeleo katika taifa letu, akisema kwamba yeye ni mradi wa wananchi wa Kenya.
Kwanza yeye ambaye anasema mimi mradi, mimi niliajiri yeye kama waziri yangu. Niliweka yeye waziri ya kilimo. Si niliweka yeye waziri wa kilimo? Akaenda kaiba mahindi huko. Nikamfuta kazi. Kibaki akamwokoa. Sio? Baadaye mimi nikapeleka yeye kwa upande ya elimu ya juu. Huyu mwingine Mudavadi alikuwa naibu wangu, alikuwa naibu wa waziri mkuu. Uhuru alikuwa naibu wangu, naibu wa waziri mkuu, yeye alikuwa naibu wangu. Nianza kwa mradi wake? Naweza kuwa mradi wake? Hapana, mimi ni miradi ya wananchi.
Raila akisema kwamba ataweza kuziba mianya ya ufisadi ambayo anataja kama imekithiri katika taifa letu, akisema wengi wa maafisa wa serikali wamekuwa wakitumia hela za ufisadi katika michango.
Anachota na magunia, anakuja naye. Anasema mimi nataka kufanya harambee kwa vijana. Vijana hapa nataka kufanya harambee milioni 5. Harambee kwa kundi ya kina mama milioni 5. Ati basi ya shule ile milioni 10. Ameingia kwa kanisa. Sasa yeye anakuwa Mkristo hata kushinda yule kasisi. Sasa anasema huyu askofu hana gari, milioni 10. Kila mwezi jamaa hutumia shilingi milioni 100,000. Lakini mshahara yake ni milioni 2 peke yake. Hiyo ingine anatoa wapi?
Viongozi walioandamana naye wakiongozwa na gavana wa Mombasa Hassan Joho wakiendeleza na mashambulizi yao dhidi ya mrengo wa Kenya Kwanza, wakisema kwamba wamewaahidi Wakenya maendeleo ambayo hawawezi kutekeleza.
Jamaa amejisahau, ametembea ahadi, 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 ahadi. Tukipiga hesabu zimefita budget ya kitaifa, atazifanya namna gani?
Niwaambia kwamba hawa watu ni wafisadi. Leo nimesikia huyu Mudavadi akizungumza na Mudavadi, unajua mimi amenishangaza leo jameni. Amesema ya kwamba ati watapeleka pesa zingine nyingi kwa kaunti, na hao juzi ndio walikuwa mbele wakisema angusheni BBI.
Mirindimo ya siasa inaendelea kushuhudiwa uchaguzi mkuu wa Agosti 9 ukiendelea kuwadia, viongozi wakiendelea kushurutishwa kujiunga na Azimio au